Mtazamaji wa Vipaji Online TV, mimi ni wako mtangazaji Ua la Afrika. Karibu katika kanisa la Kikatoliki lililoko mjini Qatar, yani Our Lady of the Rosary. Tembea nami. So hapa ndio tuko na crater. Kuja. Wow. Beautiful. Lakini kwa sasa hatujamweka Kristo maanake hajazaliwa. Ndio maana hori pale alipolazwa pako bila mtoto.
Endelea kuongea.
So labda mnashangaa leo ni Ijumaa na mbona basi tuko kanisani huku? Ijumaa ndio Jumapili yetu. Kwa hivyo leo tutasherehekea ibada ya misa ambayo nyinyi mtaisherehekea Jumapili, sisi huzisherehekea Ijumaa.
Njoo Masia, tunakungoja, njoo, njoo utuokoe. Njoo Masia, tunakungoja, njoo, njoo utuokoe.
Karibuni katika somo letu la leo, na pia tusikize Injili na pia tupokee baraka kutoka kwa padri wetu.
Soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God my Savior, for he has looked upon his lowly servant. From this day, all generations will call me blessed.
My soul rejoices in my
The Almighty has done great things for me, and holy is his name. He has mercy on those who fear him in every generation.
My soul rejoices in the Lord.
He has filled the hungry with good things, and the rich he has sent away empty. He has come to the help of his servant Israel, for he has remembered his promise of mercy.
My soul rejoices.
Mercy, Lord, that this divine sustenance may cleanse us of our faults and prepare us for the coming feast through Christ our Lord.
Amen.
The Lord be with you.
And with your spirit.
May Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit.
Amen.
Mass is ended. Let us all go in the peace of Christ.
Thanks be to God. Okay, hapa napo ni mahali ambapo waumini wakitoka wanakuja. Kabla corona hapa huwa na chemichemi ya maji ya baraka ambayo huwa yanatiririka, lakini kwa ajili ya corona sahihi maji hayo yamekauka. Na hapa pia tunaona Wakristu ambao wamepanga mstari ili kuenda kuwakisha mshumaa, kuwakumbuka wale ambao waliaga. Mwanzo wakati huu wa Majilio wanaombea pia roho za marehemu wapendwa wao zipate kupumzika kwa amani. Na baada ya hapo tumejumuika na dada yetu Miriam ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, na sote tunamtakia heri njema ya kuzaliwa. Miriam ni dada yetu kutoka community ya Uganda, na tumekuwa na raha na tumefurahia Karibuni, mie nitabaki kuwa wako Ua la Afrika.
Mukakase nti mwagala, talowooza nti ningisa, nti yasula ku mmeeme era nga yansiba ku mmeeme. Nzikiriza okukyuka, ekyo nakyo kimugambe, akimanye bambi bwe nasuubiza saalimba. Kirubange kinyanyi kasita Katonda gyali ntuuka ku ŋŋambo Miriam ono kwenfiira mubuulire nti abawala bangi abalungi, ekyo tekimutiisa. Miriam malaika wange, gamba Miriam kimwagala, gamba Miriam gumiikiriza kubanga nange.
Okay, na dada Miriam ni huyo aliyeketi na rafiki yake akimsherehekea. Tunashukuru. Basi na tupokee habari zetu zingine kutoka jijini Dar es Salaam. Nitabaki kuwa wako Ua la Afrika.
Asante sana mwanahabari wetu Ua la Afrika ukiwa hapo Doha nchini Qatar, na tumefurahia sana kujuzwa yaliyojiri huko katika sikukuu hii. Na mtazamaji, umejua kwamba kule wanasali Ijumaa badala ya Jumapili. Na turudi hapa Tanzania tuendelee na taarifa nyingine. Ilikuwa ni furaha isiyo kifani kwenye shule ya Peace English Medium, kwani takriban watoto 35 walikuwa wanahitimu elimu yao ya awali. Wazazi na wanafunzi na wageni waalikwa walikusanyika katika viwanja vya shule hiyo ili kushuhudia hafla hii muhimu ambayo iliandamana na burudani kutoka kwa wanafunzi.
Tunawapenda sana, karibuni tuifurahie siku yetu. Karibuni sana hapa Peace English Medium, karibuni sana, asanteni.
Baadaye ikafuata sehemu ya kulishana keki ambapo kila mzazi alimlisha mtoto wake na kinyume chake. Hatimaye ilifuata sehemu ya kupeana zawadi na vyeti kwa wahitimu, na kila mmoja alijongea mbele na kukabidhiwa zawadi hizo na mgeni rasmi. Tulifaulu kuzungumza na washikadau ambao walikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Egbert Mchunguzi, pia ni mwalimu. Kwa tukio la leo limeenda vizuri kwa sababu sisi kama walimu tunatambua mchango mkubwa wa shule hizi, na pia tunatambua kwamba tunatoa watoto ambao wanakidhi viwango kwenda shule za msingi, na pia tunajua kwamba ulisi wa mtoto ni elimu. Bila elimu hakuna kinachoweza kufanyika. Na pale tumeona watoto wanaonyesha talenti zao. Kuna vipaji vingi sana ambavyo viko hapa. Tuna madaktari, pia tuna walimu ambao watakuja kutokea kama sisi. Na sisi tunajivunia pia kuwa walimu.
Naitwa Mwajuma Shomari Nyasame, natokea shule ya msingi Juhudi.
wilaya ya Temeke, ni mwalimu katika manispaa ya Temeke. Kwa kweli tukio la leo nimefurahi sana kwa sababu yani watoto wanaonyesha kabisa wana vipaji. Kwa kweli yani kulingana na mazingira ya huku, sikutegemea kabisa kama kuta shule hii inaweza kufaulisha watoto, yani watu wanajua kusoma ukilinganisha na vituo vingine vidogo vidogo. Yani hiki nacho ni kidogo, lakini mimi mwenyewe sikutegemea watoto wanajua kusoma, watoto wanajitambua, yani wanapata umahiri ambao unahitajika sasa hivi kusoma, kuhesabu na kuandika, unapatikana hapa. Ushauri wangu wajitahidi kutimiza vigezo ambavyo vinahitajika, labda kama kuwatengenezea chakula, malazi. Unajua watu wadogo wanaposoma wanatakiwa wapumzike kidogo. Huwezi kufundisha mtoto wa chekechea mfululizo, lazima apate muda wa kupumzika, apate muda wa kucheza, wawekewe pia na michezo kama bembea, vidude vya kuchezea ambavyo watajifunza kwa kutumia vidude hivyo.
Kwa majina naitwa Teacher Magdalena wa shule ya Peace English Medium iliyopo Shimo la Mchanga. Najisikia furaha sana kuwa katika shule hii na pia kuwa kama mzazi katika shule hii. Najisikia furaha na faraja na pia nafurahi pia kwa siku hii ya graduation ambayo leo watoto wetu wamehitimu kuingia standard 1, wanaingia standard 1 ndani ya 2021. Hivyo nimefurahi sana sana sana. Japokuwa haikuwa rahisi kuandaa shughuli kama hii, ila tumejitahidi kwa kila hali mpaka tumeweza kufanikisha shughuli hii.
Na unazungumziaje mazingira ya hapa, na labda kwa wale ambao wameshahitimu, je, imekuwaje mpaka wakahitimu?
Tunajisikia vizuri sana na tumefanya mambo mengi sana. Kwanza kabisa tumekaa na watoto wetu ndani ya miaka 3, nikiwa na maana kwamba wameanza kwa baby class, wamekuja middle class, then wakamaliza na pre-unit ambao ndio wanamaliza leo. Na mpaka wameweza kumaliza pre-unit kuingia standard 1, walikuwa wanaweza kusoma, kuandika na kuhesabu.
Kwa hakika elimu ndio ufunguo wa maisha na ni mwanzo mzuri kwa malaika hawa ambao nuru yao tayari imeanza kuangaza. Kwa mbali inaonekana kama taka ambayo haifurahishi machoni, ila kwa Yahya na wengine wengi wa Dar es Salaam ni sehemu ya kujipatia riziki. Hii leo tuliamua kuivalia njuga biashara hii na kuingia katika mtaa wa Kwanyoka ambapo tulipatana na Yahya, jamaa anayejishughulisha na kununua na kuuza machupa ya plastiki na vyuma chakavu.
Jina naitwa Yahaya. Kazi yangu kununua machupa. Sisi tunauza kwa Wahindi kwenye viwanda, tunapeleka moja kwa moja viwandani kwa Wahindi. Muda mwingine kuna Waswahili wenzetu ambao nao wana viwanda vyao tunawapelekea pia. Maana bidhaa kama unavyoona hapo kuna bidhaa tofauti tofauti zipo nyingi. Kuna machupa, kuna maplastiki, kuna soli, kuna mabati kama hivyo upande wa pili kule umeona. Kwa hiyo kila mzigo unaenda sehemu ya kwake. Inavyosemekana sina uhakika hadi leo hii chupa inatengenezewa nini, lakini nishawahi kuongea na maajenti wetu, si ndio, wakasema kwamba chupa inatengenezewa nguo. Nguo zile za plastiki kama zile za design ya jezi zile. Ehe, ndio zinatengenezewa nguo, sio chupa tena.
Wakati tukizungumza naye, mara anakuja mteja na tunapata fursa ya kuzungumza naye. Muuzaji unakuja kumuuzia, unaweza ukawa na yepi ya kusema kuhusiana na hii biashara?
Hamna la kusema ndio hayo hayo tu, kutokana na wewe mwenyewe si unauona ugumu wa kazi.
Kwa hiyo sasa kama hivi ulivyokuja kuuza haijajaa kilo moja, mbona usingezunguka ulete ikiwa imeshajaa kilo moja?
Yes, kutokana na hii unajua asubuhi na ndo tunaanza kazi, watu hatujafanya, hatujakunywa chai, hatujafanya nini, ndio maana
Kwa hiyo wewe ndo kazi yako ya kila siku.
nikaa namwambia.
Kama biashara nyingine, changamoto ni kawaida na muuzaji anatusimulia.
Biashara yetu changamoto yake kubwa sana ni kwenye masuala ya havidumu kwa muda mrefu bila kuporomoka poromoka bei ambazo Kwa unavyoona biashara hazichelewi kwa ujumla kushuka shuka bei. Yaani baada ya mwezi mmoja unaona unakuta mzigo umenunua bei kubwa, siku mbili tatu unakuta mzigo ushashuka bei.
Kwa kweli hamna biashara mbaya na hamna biashara rahisi, ila mwisho wa siku yote ni kwa madhumuni ya kujikimu kimaisha. Kwa hakika chombo ambacho wewe unaweza ukakiona kwamba ni takataka pale nyumbani kwako, ndo mwisho wa siku kinakuja kinajaza siku ya mwenzako na anajipatia kipato cha kuweza kuyakidhi mahitaji yake. Kutoka katika eneo hili la Kwanyoka, langu jina ni Bakari Simio.